Jeshi la Magereza na jamii.
Kwa urekebishaji wenye tija.
Ushirikiano wa jeshi la magereza na jamii.
Kwa urekebishaji wenye tija.
Ushirikiano wa jeshi la magereza na jamii.
Kwa urekebishaji wenye tija.
Katibu mwandamizi wa jeshi la magereza, kaimu mkuu wa gereza Kahama, nikiwa nimejumulika na wenzangu maafisa na askari wa gereza Kahama, tumefika leo hii asubuhi hii kwenye kituo hiki cha watoto wenye uhitaji maalum cha Kahama Peace Orphan Center kwa ajili ya kutoa zawadi kidogo ambayo tumewiwa kuwasaidia, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya sikukuu au siku ya magereza. Tumeona ni vema tushirikiane na jamii kuonyesha kwamba sisi nasi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tumefika hapa kuwashika mkono wenzetu, watoto wa wenzetu ambao wana uhitaji maalum. Kwa niaba ya jeshi la magereza tunapenda kuwatia moyo ninyi watoto ambao mko kwenye hiki kituo cha kulelea watoto wenye uhitaji maalum kwamba muwe na amani, jamii inawapenda, tuko pamoja, kwa hiyo muishi kwa amani katika malezi hayo mnayopata katika kituo hiki. Sina mengi ya kusema, zaidi tu ni kuwatia moyo na kuwaomba muishi kwa amani. Tumechukua, tunazo sukari, sabuni, mafuta ya kula pamoja na vifaa vidogo vidogo vya shule kama kalamu, madaftari na kadhalika. Kwa hiyo vitu hivyo ndivyo ambavyo tumeona vinaweza vikawasaidia watoto wanaoishi mahali hapa. Mimi wito wangu kwa jamii ni kwamba wawe na uelewa kwamba watoto hao walipo hapa wanahitaji sana jamii. Kwa hiyo kwa mtu mmoja mmoja au vikundi, pale wanapokuwa na uwezo basi wafike kwa ajili ya kutoa msaada.
Kwa majina yangu naitwa afisa mkaguzi msaidizi mkakatu wa gereza Kahama. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Hawa ni watoto wetu wanaotuzunguka ambao hakika walimu hao wameweza kujitoa kwa ajili ya kuweza kuwaweka katika mazingira mazuri, lakini pia katika kuwafundisha na kuwaelimisha namna wanavyostahili kuishi katika jamii yetu. Lakini pia hawajaishia hapo tu, bado kuna mambo mengi ambayo wanawatendea kama familia yao, kama watoto wao.
Mwenyezi Mungu awaongezee. Tumeweza kushukuru sana, asanteni. Wadau Lina na sisi na nyie tumeweza kushukuru.
Naitwa Shafi Kimanga. Hizi zitatufaa kwa mahitaji ya kila siku hapa kituoni. Lakini pili, tupende kualika, sisi kinatufaa. Kwa hiyo kuja kutembelea ama kuleta kitu hapa haimaanishi mpaka uwe na kitu kikubwa sana eti ndio utakuwa umekuja kutoa. Chochote kile ambacho nakiona ni kidogo kwako, sisi kwetu bado ni kikubwa, kwa sababu mahitaji yetu ya kila siku, kama tutakosa kibiriti kimoja, yani njiti moja tu, inawezekana tusile. Lakini kama wewe una kibiriti kimoja na ukakaa ukahisi kwamba huwezi kuwa na thamani kuleta hapa, hapana. Tunakwambia kwamba chochote ambacho uko nacho na ambacho unakiona kabisa hiki kinaweza kikasaidia kwa namna moja ama nyingine, hata kama kwa macho yako unaweza.